Kupitia mtandao wa X aka Twitter, msanii Coi Leray ametangaza kukataa uhusiano na baba yake ambaye ni mmiliki wa vyombo vya habari na rapa wa zamani tokea kipande cha Marekani, namzungumzia bwana Raymond Scott maarufu kwa jina la Benzino, baada tu ya Benzino kuwa amemkingia kifua mkali wa R&B bwana Robert Kelly aka R. Kelly, akitaka msanii huyo aachiwe huru na apewe nafasi ya pili ya kujirekebisha, kwa sababu kwa mjibu wa rapa Benzino anaamini kuwa R. Kelly kuna makosa ambayo yalikuwa ni ya kubambikiziwa, lakini pia hata miaka ambayo yuko sentenced kuwepo jela at least hata apunguziwe kiasi fulani.
You give R. Kelly a second chance?
Everybody deserves a second chance. Again, the legal age is 16 years old. So does that make it right if it does it? Yes or no? To everybody on the table.
Right.
Does that make it right?
Absolutely not.
If it's legal, does it make it right if a dates a 16-year-old?
No. Makes it very wrong.
No.
I don't agree.
Ladies?
No, it's gross.
All right, all right. So, but it's legal in America.
Right.
So why the f is R. Kelly doing all this time? And because you know why? Because they're 14 and 13, 2 years younger. But you don't think that the ones that, you don't think that the people, you don't think that the people who cleared it for 16 years old didn't know that they're with 13 and 14s too.
Right.
Like, even to make age that young to be the law, you already know they're going under that.
Right.
I'm not condoning with little girls. It's sick. All right?
Right.
It's sick. It's sick. But I don't think R.
I agree.
Kelly should rot in jail for 30 years either.
Right.
Hayo ndo maoni ambayo yamekata energy kati ya Coi na baba yake Benzino alipokuwa akifanyiwa interview kwenye podcast ya We in Miami. Ikumbukwe energy kukataa kati ya Coi na baba yake Benzino haijaanza leo, kwa sababu wakati Coi ana approach kuingia kwenye game ya music, baba yake ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa haamini kabisa kama ana talanta hiyo na anaweza kufanya maajabu, kiasi kwamba mpaka kwenye interviews tofauti tofauti aliwahi kuulizwa na akasema hapana, hakuna rapa pale, bali anapoteza tu muda. So hiyo kitu ilimkata kichizi Coi, akaona kabisa sina haja kuwa na energy na huyu mshua. Mimi nikaona kwa sababu mtu kama Rosa Ree ni moja kati ya mtu ambaye kupitia page yake ya Instagram aliwahi kuposti picha akaandika caption iliyosomeka kwamba energy doesn't lie, yaani kwa Kiswahili hisia ziongopi. So nikaona leo tumtafute aweke bayana alikuwa na maana gani, kwa sababu tayari tunaona kabisa kwa bwana Benzino na binti yake Coi ndo hakuna energy tena.
Hisi kitu kuhusu mtu au kuhusu situation fulani, usifumbie macho au kukaa kimya. Jua kwamba ni kitu ambacho kiko real. Ukihisi kama mtu anakuongopea, unaweza sometime ukasema ah, au labda mimi tu nahisi hivyo, labda haipo hivyo. No, ukihisi basi ndio hivyo ilivyo. Energy doesn't lie. So mimi nilizungumzia katika namna ya kufanya kazi na watu au kuishi na watu. Pale ambapo nahisi kama energy ya mtu na yangu labda hazifaani au huyu mtu simuelewi elewi, basi namwekaga huyo mtu mbali, kwa sababu ukimweka mtu ambaye humuelewi karibu, unakuwa na wewe pia unajiumiza mwenyewe kwa kufahamu kabisa. Kwa hiyo energy doesn't lie. Ukihisi kitu kuhusiana na mtu fulani, bora ukae mezani na yeye na mueleweshane. Kama hujaelewa kibinadamu, sometimes tunakuwa hatujaelewa kitu vizuri. Kama hujaelewa vizuri akueleweshe, au kama ni kitu ambacho umehisi na una proof, basi ni bora ku decide kama huyo mtu anakufaa au kama hakufai, umweke mbali katika maisha yako, sio umchukie.
Ndiyo, sio mchukie, lakini mpende kwa mbali. Mi naitwa OG Cathby.